Hamnielewi? Sasa mtaongea na sheria, maana inaonekana nyinyi sio waelewa kabisa. Haiwezekani sehemu mmekataliwa afu mnaendelea tu kufanya kazi ya kuchimba chimba.
Kwanza wewe ni nani hasa unayeniambia hayo yote? Unajua sikuelewi eh? Wewe hasa unachokihitaji ni nini? Au unataka kibarua? Sema, pengine naweza nikakupa hata kazi ya kuchanganya udongo hapa.
Ah, kuchanganya udongo kwenye kiwanja changu? Wewe si unajibujibu tu, hujui unachokiongea hapo. Sasa ngoja nikuonyeshe, utaongea na sheria, sio mimi tena. Sasa mimi ngoja nikuonyeshe we kijana, kama mmezoea dharau za kukaa mnatapeli tapeli watu kwenye maeneo yao, mimi kwangu hapa mmeatimba, siwezi nikakubali kabisa. Sasa ngoja nikuonyeshe. Halo. Mwenyekiti, nakuomba uje huku site. Unaomba msaada wako mwenyekiti, wahi. Ah, sawa. Sawa, asante mwenyekiti.
Eti unanitishia mwenyekiti mimi jamani? Sawa. Wewe endelea kumaliza salio lako tu. Huenda huna mtu mwingine wa kumpigia.
Yaani nakwambia hizo dharau zenu hapa mmeakanyaga. Sheria lazima ifate mkondo wake. Hicho kiburi chenu kitafikia mwisho tu. Na ninakwambia hiyo kazi unayoifanya, unafanya kazi ya hasara. Wewe pamoja na mtu aliyekuweka wote mnafanya kazi ya hasara hapa.
Mimi siwezi kufanya kazi ya hasara.
Ndio hivyo sasa mimi nakwambia. Kama huwezi kufanya hasara ni kwenye viwanja vya wengine, sio kwangu.
Hayo ni ya kwenu, mimi hayanihusu hayo.
Labda sio mimi Mama Rama, lakini kama ni mimi Mama Rama, hapo hamna mnachokifanya. Lazima mtafanya kazi ya hasara tu, sio kwenye kiwanja changu mimi. Ndio hivyo, wewe endelea tu, endelea tu, lakini itajulikana tu, endelea tu.
Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Hivi aliyekuuzia kiwanja ulishampa taarifa hizi? Maana yule mama kaniita nikamkamate fundi wako. Nikaona kuna haja sasa ya kuonana na wewe kabla sijaenda kule site.
Kikweli mpaka sasa sina mawasiliano naye na sijui anapoishi, maana tulivyouziana kila mtu alienda zake. Na wewe si ulikuwepo wakati tunauziana?
Sawa. Na ndio maana nikaona nikuite ili nijue wapi naanzia kuitatua kesi hii. Tena na mwenyewe hapa anapiga. Kiukweli hii kesi ni ngumu sana. Usipokuwa makini utapoteza vitu vyote. Huyu mama hana mchezo aisee. Sijui unanielewa hapo. Hapa sasa umenipa njia ya kuanzia.
Sawa.
Kiburi chako kitafikia mwisho. Kitafikia mwisho tu. Kwa hiyo mliona uwanja wa Mama Rama ndio wa kwenda kudhulumu dhulumu na huyo fundi wako. Kiburi chenu kitafikia mwisho, mimi nawaambia.
Mama Rama, kwanza kabisa pole sana.
Be.
Na samahani sana kwa kuchelewa.
Bila samahani mwenyekiti.
Nimechelewa kwa sababu pale nyumbani nilikuwa na kesi ya watu wengine, na hata hivyo bado sijaimaliza.
Ndiyo.
Ila nimeona nije kwanza kwako, na hii ni kwa sababu tunaheshimiana sana.
Sawa mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, mimi nachokuomba, naomba huyo fundi msimamishe kwanza ujenzi, kwa sababu hataki kusikia. Mpaka imefikia hatua leo yuko anaendelea kujenga pale. Mimi tangia nimeanza kuambia hawataki kusikia. Haiwezekani eneo la migogoro hawa anaendelea kujenga. Hii inaonyesha ni kiburi kiasi gani. Hapo mwenyekiti anatakiwa sheria ifate mkondo wake.
Sawa, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana. Ila huyo anayejenga hapo mwache tu aendelee kujenga. Kwani yeye si amepewa kazi tu?
Amepewa kazi.
Si ni kibarua tu?
Ndio.
Basi we mwache. Ila huyu mwenye kiwanja ndiye anatakiwa sasa tumuitishe pale kwangu, tukae tuyaongee. Hapo ndo tutajua sasa haki inaenda kwa nani, mwenye haki ni nani kati yako wewe na yeye. Huyu mwache tu aendelee.
Yaani hapo mwenyekiti pa kumwacha mtu aendelee kujenga kwenye kiwanja changu mwenyekiti kweli? Mi kwa kweli hilo swala kwa kweli siliafiki kabisa.
Mama Rama, we twende. Hebu twende nyumbani tukamuite.
Jamani. Watu wana kiburi sana.
Tukamuite tukae tuyaongee.
Mwenyekiti, hivi uko makini kweli na hili jambo? Maana mimi kwa kweli sitaki mchezo wa kujenga bila mpangilio kwenye kiwanja changu.
Mimi nina maana kukwambia tumuache. Kwani akijenga nyumba si anakujengea wewe? Au wewe hutaki kupata nyumba ya bure, kujengewa nyumba ya bure?
Napenda.
Sasa ndio maana mimi nimekwambia mwache aendelee kupoteza nguvu kazi, alafu sisi tudili na sheria. Sijui umenielewa Mama Rama?
Aha. Sawa kabisa. Na hivyo ndio vizuri. Maana itakuwa fundisho na kwa wengine wote wenye tabia mbaya za kuvamia vamia maeneo ya watu, wanaanza kujenga bila mpangilio.
Umeona sasa? Hilo ndilo lilikuwa lengo langu haswa. We mwache azidi kupoteza nguvu kazi, atajutia gharama alizopoteza kwenye eneo lisilo lake.
Sawa.
Sijui umenielewa Mama Rama?
Nimekuelewa.
Wewe twende. Mimi najua nitampigia simu atakuja tu. Tutakaa tutamaliza.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Mpaka kufikia hapo.
Wewe ondoa shaka bwana, wasiwasi wa nini?
Mrefu sasa, mbona hatokei? Mwenyekiti, nilikuambia huyu kijana anadharau sana.